Shughuli ya kutafuta mabaki ya miili katika vichaka vya Kwa Binzaro, Shakahola, kaunti ndogo ya Magarini imeingia wiki ya pili, huku miili 7 zaidi ikifukuliwa hapo jana Alhamisi Agosti 28.
Leta kila kitu. Na hiyo ijasafishwa kidogo ama hiyo gari yenu.
Kupatikana kwa miili hiyo sasa kunafikisha idadi ya miili iliyofukuliwa katika kijiji cha Kwa Binzaro kuwa 32 waliofariki katika awamu ya pili ya sakata ya mauaji ya kinyama hapa Shakahola.
Ni siku ingine ya huzuni sana ambayo imefanyika hapa baada ya kuzunguka na kuona miili mingi, body parts mingi zenye zimetapakaa kila mahali. Scenes ambazo zimeshinda mpaka ile Shakahola 1 ambao miili ilikuwa imezikwa kwa makaburi. Hii ya sasa tunaona imekuwa unyama zaidi, style ambayo hatujaiona. So we are just calling upon the county government and the national government wafike kwa ground, kwa sababu watu wao ambao wako hapa, especially the national government, wanafanya kazi vizuri, lakini mkono wa wale wakubwa, be it the CS na wengine wote wafike hapa. Na kitu ambacho inatushangaza, 2 weeks now toka Binzaro ianze, hata neno moja kutoka kwa county government hatujaisikia. Je, inamaanisha kuwa wako na mkono wao ndani ya Binzaro na Shakahola? Ni lazima wajitoe na wakuje tuone ni vipi tutamaliza mambo ya religious extremism ndani ya Kilifi.
Or whatever happens to Kilifi, the government doesn't care. We are saying it's now time. They moved, the government moves in with speed, collect those bodies which are in that container and go and declare mass grave somewhere else. The ones who are found now, let investigation take their place. If there are relatives in this country who have their people there, let them go and identify them. Once identification is done, those bodies are given to the bereaved families, and the rest, if they cannot be confirmed, then they are taken elsewhere by the government itself, and they know where to bury them.
Maafisa wa serikali wa uchunguzi wa maiti wakiongozwa na Daktari Richard Njoroge wanasema miili hiyo imeharibika kiasi cha kutotambuliwa tena, huku akipata vipande vingine 54 vya miili vikiwa vimetapakaa katika eneo hili.
Today we have recovered, we have exhumed 7 bodies and also collected 54 body parts which are spread distances away from the graves.
Inaaminika baadhi ya miili hiyo ililiwa na wanyamapori, kwani ilikuwa imezikwa katika makaburi ya kina kifupi sana.
Only a few bodies had clothes, most were naked. We have noted that at this particular site, the bodies look a bit fresh. They are not fully skeletonized, unlike last week. The bodies we exhumed last week were full skeletons with no flesh. But the bodies we found here look to have been buried a few months or weeks ago. So they are not very old since they were buried. So they look like they were spread by, excavated and eaten by wild animals. So again, like I mentioned yesterday, they will be subjected to DNA tests and to determine whether they are different individuals or they are related to the remains we found in the graves.
Sakata hii ya Shakahola 2 inazidisha hofu hasa miongoni mwa wakazi wa sehemu hii ya Shakahola, kukiwa na taarifa kwamba huenda baadhi ya miili hiyo ilisafirishwa hadi eneo hili la Kwa Binzaro kutoka kwingineko.
We've also tried to interrogate with a number of community members, and information from them seemed that these bodies have actually been brought here using other means apart from motor vehicles like the motorcycles. So probably the government should also extend its investigations and collaborate with the locals so that they can have the information that will help them reach out to these areas that are actually continuing to practice this a very, very harmful cult.
This has nothing to do with a cult. This is simply a police affair which the police should be able to explain to us how can so many people be killed and buried without even raising an eyebrow from the police, without the police coming forward to say what is happening, to tell us exactly why are Kenyans being killed and buried In shallow graves.
Nikiripotia COCOFM, mimi ni Lolani Kalu.
COCOFM, ladhayapwani.